Taka.
Sawa. E bwana, kuhusiana na usajili leo Young Africans wamemtambulisha mchezaji Bala Musa Conte, kiungo wa mpira ambaye alikuwa anahitajika na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa tukasema baada ya Balla Conte kutangazwa kujiunga na Young Africans na Simba walitajwa kumhitaji mchezaji huyu, pengine Ahmed Ally imewauma ama zilikuwa ni tetesi tu, ukweli mlikuwa hamuhitaji mchezaji huyu ama wamewapiga vibaya Young Africa?
Asante Jonas Maziku, kama muda na kuruhusu niruhusu nitoe maelezo kidogo ama elimu kidogo kuhusiana na usajili. Jina la Balla Conte ni miongoni mwa majina mengi ambayo tulikuwa nayo kwenye orodha yetu ya mwalimu ambao alikuwa amewaorodhesha kwenye msimu huu. Na nini kilitokea wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa msimu huu? Kila mchezaji mzuri mwalimu alikuwa akichukua jina lake na taarifa zake anaziorodhesha kwa ajili ya kuja kuboresha timu yake. Kwa hiyo sio Balla Conte peke yake, wachezaji wengi mwalimu aliorodhesha majina yao kwa ajili ya kuja kuwasajili hapo baadaye kwa yule ambaye atakidhi vigezo kwa 100%. Kwa hiyo pasina shaka jina lake lilikuwa miongoni mwa majina ya wachezaji wengi ambao mwalimu alikuwa ameyaorodhesha kwenye orodha yake. Na kwenye hiyo orodha mwalimu anaipanga kulingana na ubora wake na vitu ambavyo anavihitaji kwa mchezaji husika. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na hiyo orodha, lakini ndani ya orodha yake kulikuwa kuna mpangilio kwa maana ya ubora wa mchezaji ambao yeye mwalimu anauhitaji. Sasa basi, katika orodha ambayo mwalimu aliorodhesha ama majina ambayo mwalimu alikuwa nayo, lilikuwepo jina la huyo mchezaji na majina ya wachezaji wengi mahiri ambao mwalimu aliwaona wakati mashindano ya Afrika yanaendelea, na majina ya wachezaji wengine ambao walikuwa wakishiriki katika ligi zao mbalimbali. Kwa hiyo kujibu swali lako Jonas Maziku Farasa Vita, si Simba Sports Club hakuna tulichopoteza kwa kumkosa mchezaji huyu, na mipango yetu bado inaendelea vizuri kweli kweli.
Sawa, mipango yenu inaendelea vizuri kweli kweli. Ahmed Ally, kabla haujatoka hewani, hebu tuambie hizi taarifa za Mo Dewji hatoi fedha ni za kweli hatoi fedha ama zinatolewa lakini hazitumiki kwa wakati? Wewe unajua nini Ahmed Ally, mashine ya kuongea?
Kwa heshima yako naomba nisilijibu.
Kidogo Ahmed Ally, utujibu unachokifahamu.
Ninachofahamu mimi, usajili unaendelea.
Swala la fedha zimetoka ama bado zinachelea chelea kutoka?
Kwenye hili naweza nikawa sina majibu mazuri ya kuridhisha, lakini nachoweza tu kuambia wanasimba ya kwamba mipango yetu yote iko vizuri ndani ya Simba, hasa kwenye eneo la usajili. Na kwa nini kwenye eneo la usajili? Kwa sababu ndiyo roho ya timu yetu. Tunahitaji ubingwa msimu ujao. Tunaupataje huu ubingwa? Ni kwa kufanya usajili mzuri.
Asante. Na mimi kwa heshima yako, mashine ya kuongea haijawahi kushindwa kuongea, naomba nikuache upumzike mashine.
Asante sana.
Umesikia mashine? Mashine imeongea, lakini ilianza kwa kuniambia kwa heshima yako naomba nisijibu hilo swali.
Kwa heshima na mimi nitakwambia umeshaambiwa kwa heshima yako, lakini bado unazidi.
Na mimi nikamwambia kwa heshima yako mashine hujawahi kupoteza kauli, hebu ongea kidogo.
Na kakuheshimu mpaka kaongea.
Akaweka maneno.
Lakini mimi point yangu ni kwenye kauli yake ya mwanzo ya kuhusu Mussa Balla Conte. Amemalizia kwamba hakuna walichopoteza kwa kumkosa, lakini mimi ninaweza kusema kipo walichopoteza, kwa sababu Simba wamesema msimu huu wanafanya usajili kwa ajili ya ripoti ya mwalimu.
Kipi?
Umeelewa? Na sajili zote watafanya kwa mapendekezo ya wachezaji ambao mwalimu atawahitaji. Sasa amekiri wazi kwamba Mussa Balla Conte ni jina ambalo mwalimu alipendekeza na ni mchezaji ambaye kamuona. Kwa hiyo ukisema tu kitendo cha umeshakubali ni jina ambalo mwalimu alilipendekeza katika wachezaji ambao wanatakiwa wasajiliwe msimu huu, maana yake kumkosa kwake ni shida kwa mwalimu.
Ndio.
Yaani hiyo obvious hiyo ni tatizo. Maana yake hapo unampa shida kazi, sasa mwalimu aangalie option ya pili.
Ndio.
Sasa option ya pili siku zote inakuwa tofauti na ya kwanza, na tunajua kwenye mpira utapeleka jina la Balla Conte la utaweka kwamba nikimkosa huyu mbadala ni huyu, lakini siku zote selection ya awali ndio inakuwa bora.
Kwa hiyo mimi Ahmed hapa kwenye kusema kwamba tumemkosa Balla Conte lakini hakuna tulichopoteza, no. Hapo kiprofessional kabisa wamepoteza.
Wamepoteza.
Na mwalimu ana uwezo baadaye ya kukwambia kwamba mimi unanidai vipi ubingwa, nilikupa jina la Balla Conte hujaniletea. Nikakupa labda jina la Faisal Salum kunipa. Sijui Pascal Msindo kuniletea. Kwa hiyo mimi sasa mwisho wa siku hapa unanionea tu bure. Kwa hiyo kwenye issue ya kupoteza Simba kwenye hili wasikwepe. Hapa wamepoteza. Eiza mimi Eiza wamepigwa KO.
Wamepigwa KO ya wazi.
Eiza angeniambia kwamba hizo ni story tu, mwalimu hajawahi kumtaka huyo mchezaji na nini, labda hata ungesema si tunaye mtu kama Yusuf Kagoma ambaye ana type kama Balla Conte, tumtake wa nini? Tungeanza kidogo kujadili. Lakini kitendo cha kukiri tu mwalimu alimuhitaji, hiyo ni KO kama unavyosema.
Okay. KO ya wazi Simba kapigwa.
Hiyo ni wazi kabisa.
Sawa, bwana, ni taarifa ambazo tuko nazo, lakini upande wa KMC wenyewe na Rahim Shomari ameondoka kwenye timu hiyo na kutimkia nje ya Tanzania. Khalidi Chukuchuku, tuambie KMC na Khalidi Shomari mkataba ulikuwaje, pengine tuweze kufahamu.
Mmoja wa wachezaji ambao mikataba yao imeisha ni Rahim Shomari ambaye kimsingi tulikuwa naye kwa misimu miwili, alisaini kocha kutokea KVZ ya Zanzibar.